Ni Hussein Kaburwe, mwenyeji wa Kiloleli. Hili zoezi la hati nimelipenda, ni zuri kwa sababu linaondosha migogoro kwa haraka, alafu unapofika kusaidiwa juu swala la hati unafanyia jambo kwa haraka. Rais Samia Suluhu Hassan kwa kweli namwambia kwa Mungu amsaidie na jambo hili alilolianzisha liendelee kudumu, manake wananchi ambao wako nyuma hawajui wanaanzia wapi, hajui wafanye nini. Kwa hili jambo ambalo umelifanya linamsaidia mtu kumpa moyo afuatilie, linampa moyo mtu kuwa ni mwepesi wa kufuatilia hati yake, anakuwa sio mzito, anakuwa hana hofu wala anakuwa hana wasiwasi. Kwa hili
Mimi kwa jina naitwa Priscilla Desideri Mato. Nimefarijika, hati nimeipata, sio kwa muda mrefu. Mi kwa kweli ni muda mfupi. Ni muda mfupi sana, sikutegemea. Kwa hiyo nashukuru. Tufuatilie sasa hivi, wamesema tusikae na kero zetu, tufuatilie kuanzia sasa hivi. Hati zitatoka na wenye migogoro yao itakwisha na hati.
kwanza.
Jina ni Smith Msuri Mrema. Ilikuwa ni muda mrefu, kupata hati, kwa sababu huko nyuma palikuwa kuna usumbufu mkubwa kupata hati, lakini kwa sasa hivi kutokana na hii serikali ya Mama Samia tumerahisishwa kupata hati. Zamani tulikuwa tunaenda mpaka Dar es Salaam, mpaka mkurugenzi ukasaini kule Dar es Salaam, lakini siku hizi ni hapa hapa Mwanza. Kwa hiyo mambo yamerahisika.
Hapa pia tuko kwa niaba ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Tumekuwa tukimsikia Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Jerry Silaa amesisitiza tuendelee kutatua kero za wananchi na kuwapa wananchi huduma kwa ukaribu. Kwa hiyo mimi na wenzangu tuliona Manispaa ya Ilemela kumekuwa bado kuna watu wanalalamika hawapati hati kwa wakati, wengine wanaambiwa hati iko kwa kamishna, mwingine anaambiwa hati iko kwa msajili, mwingine anaambiwa vifaa fulani hakuna, na tukaona tuanze mwaka na Manispaa ya Ilemela awamu hii ya pili. Tulikuja hapa tumejipanga vizuri na vifaa vya kutosha. Mpaka sasa hivi tumeshughulikia hati karibu 400 na vifaa hatujaishiwa, lakini wataalamu wangu pia wapo wote kama unavyowaona. Msajili wa hati anapatikana hapa na mimi nimekuwepo hapa siku zote. Shughuli zote za hati, changamoto zote za hati zilizokuwa zimekuwepo hapa Manispaa ya Ilemela tunaamini zimekwisha.
Serikali ya awamu ya sita iko kazini, iko kazini kutatua kero za watu na shida za watu. Na kama mwananchi umehudumiwa hujaridhika, tupo. Yaani kama hukuridhika njoo. Kama jambo lako limenyooka au kuna afisa anataka kukuletea mambo ya nyoka nyoka, njoo. Mtapata haki zenu. Jamani, serikali ya awamu ya sita iko serious na shida za watu, na tutaendelea kuzitatua kila kukicha, usiku na mchana. Jamani, kila baada ya miezi mitatu hivi tunafanya hili zoezi. Tunafanya hili zoezi kwa sababu tunapima viwanja kila siku, watu wanapimiwa kila siku. Tuendelee kumilikisha watu, ni mitaji hii. Mtu leo akitoka hapa akaenda benki, akaenda CRDB na aka ile rehani, anachukua hela, anafungua biashara, anatoka kwenye umaskini. Kamishna, mimi nikupongeze dada, umefanya jambo kubwa. Hati 300 sio mchezo.
Tunaupiga mwingi. Mimi kama mwenyekiti ninaomba sasa wananchi huko mliko msikie, na wengine najua kuna wengine wamepimiwa siku hata huko hawataki kuja kufanyaje, kuchukua hati. Ninaomba sasa kama mwenyekiti wa mpango miji wilaya Ilemela, natoa wito huo, njooni, hati ni siku moja au siku mbili, mnapata hati zenu.